Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa UONGOFU HUB TV, the Center of Islamic Guidance. Karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi adhimu muhimu na adimu, kipindi cha ndoa na umuhimu wake. Moja kwa moja leo tutakwenda kuona ndani ya studio yetu tunaye mgeni Adil Abdallah ambaye atakwenda kutoa historia yake katika safari fupi ambayo yeye amefunga ndoa akiwa na umri mdogo kabisa. Atakwenda kutufahamisha hapo. Lakini mengi zaidi tutakwenda kuyafahamu kupitia shekhe huyu. Kikubwa endelea kwa nasi awali mpaka tamati mwa kipindi hiki, utakwenda kuyafahamu, kuyajua na kuyatambua mengi zaidi. Langu jina nifikiria patapata, nyuma ya kamera tukiwa naye fundi mitambo, naye sio mwingine ni Shane, lakini pia naye tuna director msomi, naye jina lake ni Said Hassan. Moja kwa moja endelea kubaki nasi mpaka tamati mwa kipindi hiki. Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana UONGOFU HUB TV.
Naam.
Lakini mtazamaji pamoja na mimi pia tuna shauku ya kutaka kufahamu.
Naam. Ndio.
Labda tueleze ulifunga ndoa ukiwa na umri gani na ni kipi hasa kilichokusababisha ufikirie maamuzi haya?
Naam, naam. Naam.
Karibu.
Naam. Bismillah, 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 bismillah rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, tukianza na swali la shekhe hapa, ni umri gani niliweza kufunga ndoa? Naam, nilioa nikiwa na miaka takriban 21. Naam, na sababu zilizonipelekea ni kuoa ziko sababu nyingi. Naam.
Na wazo hili la kuoa lilitoka kwako mwenyewe ama labda ni familia ama ni jamii, ndugu jamaa na wale warafiki wa karibu ndio walikushawishi hivyo?
Ni mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na hamu ya hili jambo.
Naam, familia yako ilipokeaje wazo hili la kutaka kuoa? Yaani wakati unawafikishia wazo hili kwamba ndio nataka kuoa, walilipokeaje?
Naam. Swala hili lilipokelewa na wazazi wangu, kiukweli lilikuwa ni gumu, kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa ninasoma, nilikuwa niko form 3. Niliacha kusoma sababu nilikuwa nataka kuoa, ndio. Pia wazazi wangu walilipokea, lilikuwa ni gumu kwao, kwa sababu wakati ule mimi ndio kwanza nimeacha shule, sina kazi, sina lolote. Kwa hiyo ilikuwa wakifikiria nikioa itakuwaje, sina kazi, sina nini, mtoto watu nitamlisha nini, na mambo mengi nitaweza vipi kuyakabili masala ya kwenye ndoa.
Na vipi mke wako alilipokeaje swala hili? Maana huenda akawa anafikiria huyu bado anasoma, je, na nataka kunioa mimi aache shule ama vipi, na ana kazi gani huko ambayo itasababisha mimi anistiri? Alilipokeaje baada ya kumfikishia?
Kiukweli sikujua, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni mgumu kwa sababu sijui mwenyewe alilipokeaje, lakini kiukweli nilimkosa kwa sababu aliolewa, kwa sababu mtu unajua hawezi mtu akakusubiria mpaka uje upate kazi nini, muda unaenda. Kwa hiyo muda mtu mwingine anaweza kuona huyu ananidanganya tu, hana mpango na mimi, ananipotezea muda. Na
Asante. Utueleze sasa ni mabadiliko gani ambayo yalitokea mara baada ya kuingia katika ndoa? Yaani maisha yako yalibadilikaje kabla hujaoa na baada ya kuoa, yani ushaingia katika nikah sasa, yani maisha yako yakabadilikaje? Aidha riziki Mwenyezi Mungu amefungua, amebana zaidi ama imekaje?
na Kwenye masala ya riziki nashukuru alhamdulillah, kama Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza kwamba utapooa utafungukiwa na mambo yako, ili mradi una kigezo au una kitu ambacho kinaweza kukuingizia 200 300.
Sawa sawa.
Ninaposema 200 300 ni kwamba kiasi ambacho kina kumudu wewe na ule mwenzako kwenye masala ya riziki na mavazi hivyo. Na basi na yalifunguka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Ndio kama anavyotuambia kwamba Ukioa basi anafungua riziki zaidi, milango anafungua.
Atakufungulia. Na
Sawa kabisa. Labda ni changamoto, kuna changamoto kubwa zaidi ambayo umekumbana nayo mara baada ya kuoa?
Kwa upande wa changamoto, ukweli kama mimi sijaona, sababu pia ukiangalia changamoto ni zipo sawa, lakini ni za kawaida, kwa sababu changamoto katika maisha zinapatikana, lakini tuseme hamna ile changamoto ya kufanya nikalichukia hili jambo au nini. Kwangu mimi hapana, sijai kuona.
Sawa sawa.
Na
Na kuna wakati uliwahi kujutia kuoa? Na kwa nini kama ulijutia, yani utuweze, ni kwa nini ulijutia? Yani ulijutia kuoa mapema?
kujutia kuoa mapema sijawahi kujutia hilo masala kwenye swala kama hilo sijawahi, kwa sababu mimi siku zote napenda kitu kilichonyoka, kwa sababu ukiangalia kuoa ni kitu ambacho kimenyoka kuliko kona kona.
Ndio.
Yani kona, naposema kona kona ni kuzini nini, sababu mimi siku zote nilikuwa nawaza kuoa tu yani. Na
Kimekuvutia nini sana ukatamani uoe tu mapema? Kitu gani yani?
kitu kilichonivutia mimi mpaka kutaka kuoa, kwanza kabisa haki lillah, mimi nilikuwa napenda sana watoto na mpaka leo, sababu ukiangalia toka nipo mdogo mimi nilikuwa napenda sana watoto wale wadogo ambao mimi nimewazidi umri, kwa hiyo nilikuwa napenda kukaa na watoto na mpaka hivi leo ninapenda sana watoto, na unakuta na watoto ambao mimi wananifahamu, mimi siwafahamu.
Sana.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kupata mtoto. Na
Je, utueleze labda katika safari yako ya elimu mara baada ya kuingia katika ndoa iliendelea ama ndio ilikatika hapo?
na mm,
Na vipi katika masuala mengine ya maisha, katika utafutaji, Mungu amefungua riziki zinapatikana na kazi ambayo inasababisha napata chakula cha halali na kadhalika?
na. Naam, kwenye tukija kwenye masala ya ilmu, kwa ilmu mimi sikuendelea kwa sababu ndio hivyo niliishia form 3 nikaachana kwa sababu siwezi huku nimeoa huku nina mke. Kwa hiyo nitabalansi vipi muda wangu huko niko shule, huko nimeoa, huyu mtoto wa watu au mke wangu anahitaji, kuna vitu anavyohitaji, nitamtafutia saa ngapi? Na huku mimi niko shule, nikitoka shule muda umeenda, nikirudi huku ule mtoto wa watu kuna vitu anahitaji, navipataje? Na kwa kusema kutegemea wazazi, iko kitu ni uongo, kwa sababu lile sio jukumu la wazazi, ni jukumu langu mimi kama mimi. Naam.
Sawa sawa. Na vipi kuhusu marafiki zako, walibadilikaje ama mtazamo wao baada ya wewe kuoa walibadilika ama au walikuona wewe ni mtu wa namna gani, au kuna kitu ambacho wamejifunza kutoka kwako?
Hmm. Kwa kusema hivyo siwezi, kwa sababu siwezi kujua ndani ya moyo wa mtu. Ndio mtu anaweza akakuonyesha kitu fulani, lakini huwezi kujua ndani ya nafsi yake kimekuwaje, sawa? Na huwezi kumshauri mtu kitu au kwa mabadiliko, mimi sidhani. Zaidi zaidi walikuwa wananishangaa tu, ni hivyo umri mdogo, nimeacha shule, nimeenda kuoa. Naam, zaidi zaidi nilikuwa naambiwa, kijana mdogo umeenda kuoa, umeacha shule, maisha ni mtaani ni magumu hivyo. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba hili jambo ni jambo adhimu, ni jambo kubwa, jambo tukufu. Na ninaona mimi nazidi kila siku, nazidi kugrow, alhamdulillah, maisha yangu yanasonga.
Sawa sawa. Ni jambo gani ambalo uliligundua baada ya kuingia katika ndoa ambalo wewe haukulitarajia kama utakutana nalo?
Kwenye kugundua jambo, kwanza kija upande wa wanawake, yaani mtu ambaye unamuoa, mtu ambaye utamuoa, japokuwa sasa hivi watu wengi wanakuambia taka mwanamke, pata mwanamke ambaye yani ni mpole, mtakaa mtashauriana naye mambo ni hivyo. Lakini kwangu mimi kama mimi ni tofauti na hivyo. Ni tofauti kivipi? Kwanza bismillah.
Ndio.
Ni tofauti kwa sababu mwanamke, ukipata mwanamke ambaye unasema ndo kama hivyo, mtaliwazana, atakuliwaza, mtasaidiana mawazo, huwezi kujua mtu atalipokeaje baina wao wawili, sababu mtu anaweza kusema yule ni mwanamke na nini cha kunishauri, Siku zote mawazo ya mwanamke yanachukuliwa ni mawazo ya kawaida, sababu wanajua wenyewe wanavyowachukulia, lakini kwangu mimi ninaona mwanamke bora na mwanamke sahihi ni yule ambaye anakulalamikia, anakueleza, hakufichi chochote. Yani kuna kitu umemnini anakuambia, kuna kitu katamani hivyo. Kwa sababu gani? Kwanza anakupush kimaisha. Kwa sababu anakupush kivipi? Hatapoona kitu kwa mwenzake, mfano kama sisi unajua sasa hivi watu wengi wanapenda kwa mfano hizi simu za brand kama kina iPhone nini, sawa?
Ndio.
Anaweza kaenda kwa mwenzake akaona, ana iPhone ngapi? Katamani, na mimi ningekuwa na simu kama ile, sijui nini, kwa sababu unajua mtu anapenda aonekane na kuvimba, na tunasema kuvimba vijana.
Ndio, kuvimba.
Naam. Kwa hiyo na yeye anatamani. Bila anavyotamani anaweza siku ya kwanza akachukulia, akanyamaza, siku ya pili, lakini kile kitu kinamuumiza rohoni. Kwa hiyo mwisho wa siku atashindwa kuvumilia, atakufuata sasa, bwana fulani moja mbili tatu, na mimi nataka kama vile. Kwa hiyo itakuwa kila siku sasa yeye anarudia lile neno, bwana yeye sijui mwanaume gani mwenzangu ana hivi, wewe unashindwa sijui nini. Pia ukiangalia ni kweli, kwa sababu anaweza akatokea kijana mwingine akamshauri, bwana unatumia simu gani? Angalia fulani, wewe unaona watu sasa hivi moja mbili tatu wanatembelea na simu fulani, achana na huyo mtu wako, njoo kwangu mimi nitakufanyia moja mbili tatu. Yani kwa hiyo ni mshawishi, na anaweza kweli kama akili zake mbili tatu anaweza akaondoka kweli. Lakini kama wewe mwanaume pia una akili, yale maneno atakao nakwambia yatakuwa yanakuumiza. Kwa hiyo utakuwa ni kweli mke wangu anasema hivi, na amekuwa analalamikia siku kadhaa sasa. Kwa hiyo itakuwa inakuumiza. Kwa hiyo wewe utapata juhudi ya kutafuta pesa uweze kumtimizia kile kitu, na utapata akiba. Akiba utaipataje sasa? Akiba inakuja hivi, si ushamnunulia kitu, utakaa kama ni mwanaume lakini ni mtu mwenye kuwaza akili zako timamu, utawaza leo kataka hiki kama na mwenzake kapendeza au kapata ndo kama hiyo simu nzuri. Kesho anaweza akamwona mwenzake ana kitu fulani akatamani, ngoja niweke akiba ili niondoe hii mizozo. Kweli kama ni mtu unajielewa, utakuwa unaweka akiba kwa yale yale maneno aliyokuwa anakufokea na kulalamikia, yanakusogeza wewe mbele kihatua, na unapiga hatua, kwa sababu vile anavyokulalamikia umemshamtimizia, na unaweka hela, kwa sababu unaweka hela in case leo kesho ameona kitu kwa mwenzake ametamani, sio tena aanze kulalamika. Amekwambia bwana, nimetamani kitu fulani, nimekiona fulani nimefanya, mimi nimekitamani, basi utatoa ile akiba, na ile akiba haiwezi kutoka yote, kwa sababu yani ni gap inaachana. Hawezi tu leo kesho akatamani kitu, inaweza kapita wiki, wiki mbili, mwezi. Sasa hizo wiki mbili, wiki tatu, mwezi, kuna hela nyingi hapa ushaiweka. Kwa hiyo inakusogeza wewe mbele kihatua, ambapo utaweza pia kufanya na mambo mengine kwa kutumia ile hela inayobakia ya akiba, na akiba pia ikabaki.
Safi sana. Unahisi mke wako amekusaidiaje katika kukua na kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo mnakutana nazo katika ndoa?
Katika masala tukija mke wangu kama mimi siwezi kuelezea, lakini ninaweza kutoa kitu tu ambacho kuongea kitu ambacho ni kiufupi, kiufupisho. Yaani kwamba mwanamke kisheria amewekwa ni kazi yake ni kumliwaza mumewe na kum nini. Na kwa hiyo hapo tunapokuja hapo, hayo anajua yeye mwenyewe ni namna vipi atakupetipeti au atafanyaje mwenyewe kutumia maujuzi yake akuweke kwenye mstari.
Sawa sawa.
Na
Atakupetipeti na atatumia maujuzi yake akuweke kwenye mstari.
na
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi hivi sasa, kipindi hewani ni ndoa na hukumu zake. Leo tupo na mgeni wetu hapa Sheikh Adil Abdallah. Moja kwa moja, yeye ni kijana mdogo sana ambaye ameoa akiwa na umri takriban miaka 23, na wazo hili ni la kwake mwenyewe, lilimjia akili mwake mwenyewe, sio hajashauriwa na mtu wala rafiki wala jamii, tena akiwa kidato cha tatu. Huenda ukawa bado na maswali mengi, mimi ninavyo vipato, ninavyo riziki, yani kuna vitu ambavyo vinakwamisha katika ndoa. Mengi utafahamu hapa, endelea kubaki nasi mpaka tamati mwa kipindi hiki. Turudi kwako sasa, Sheikh Adil.
na
Kuna wale sasa vijana ambao Wanatamani kuingia katika ndoa, lakini sasa wana maswali mengi ambayo wanajiuliza.
na Ndio. Naam.
Sasa mimi natamani kuingia katika ndoa, lakini sasa sina nyumba, sijajenga, unaona bwana.
Naam. Ndio.
Natamani kuingia katika ndoa lakini sina kiwanja, similiki kiwanja.
Ndio.
Yaani sina vile vitu ambavyo mtoto wa watu nataka akae kwa raha. Sasa je, wewe unamshauri nini mtu kama huyu?
Kwanza bismillah. Kwenye masala kama hayo, yaani ukiachana na masala tu kama haya, kwenye jambo lolote una wewe ambalo unaona mimi nataka jambo fulani, weka nia, innamal a'malu binniyat.
Naam.
Na kwa hiyo wewe weka nia, bwana, mimi nina nia na jambo fulani. Basi ukishaweka nia, jitihada itakuja. Jitihada itakujaje? Bwana, mimi nataka kwa mfano, mimi nataka mpaka mwakani mwezi fulani niwe nimeshaoa. Hiyo ni nia tayari. Sawa? Haya. Kwa hiyo kama ni kweli una ile nia na una nia kweli ya kuoa, utapambana kadri unavyoweza wewe mpaka ukamilishe shida yako. Na tuseme mimi sijui sina nyumba, sijui nini, zote hizo ni fikra tu ambazo tunajiwekea, lakini hakuna yani pap umepata tu raha, hakuna. Lazima utapitia shida. Kwa hiyo bila shida hakuna raha, lazima utapitia shida. Na basi kama hujapitia shida, basi mbele kuna shida inakuja.
Sawa sawa.
Na huo ndio.
Sahihi kabisa. Sasa labda kwa mtazamo wako wewe unaona kijana ambaye anataka kuoa ni vitu gani hasa vya msingi ambavyo anatakiwa kujiandaa navyo kabla ya kuoa?
Ndio. Kiuhalisia ni kwamba yani kwa sasa sisi kama sisi tunasema money, to hela, pesa.
Maana pesa.
Hakikisha una pesa, yani sio pesa zile yani pesa unajua ambayo mimi nitaweza kumlisha mtoto wa watu na kumvisha na majukumu yani madogo madogo, na yani kama hivyo.
Aha. Kwa vijana wale ambao hawajaoa bado, wana umri mdogo, lakini wanatamani kuingia katika ndoa, wao pia unawashauri kitu gani?
Ndio. Naam. Ndio. Mimi ushauri wangu kama mimi wengi wasiogope majukumu, wasiwe na yale maneno ambayo wanasema ndoa ngumu au utapelekeshwa sijui na mwanamke au sijui itakuwa ni hivi. Kiukweli ule ni uongo, ni maneno tu ya mtaani, lakini hakuna kitu kigumu. Ndoa ni rahisi kabisa sana, tena ukiwa ni mtu umenyoka utaenjoy kwenye ndoa. Naam.
Labda tueleze leo hii ukiangalia ulipotoka hadi hivi sasa ulipo katika ndoa yako, unaionaje safari fupi hii?
Ndio. Naam.
Ama naweza kusema ni fupi ama ndefu, lakini kwa mtazamo wako unavyoona, unaionaje safari yako hii ya ndoa tangu ulipotoka umeanza kuoa mpaka hivi sasa, unaionaje yani?
Naam. Na alhamdulillah, kiukweli ni safari nzuri. Sawa, changamoto zipo, lakini ni safari nzuri, hakuna na
Sawa kabisa. Hivi kama ungepewa nafasi ya kurudi nyuma kidogo, yani ndio umerudi yani, kama ulioa 24 ndio umerudishwa sasa ule muda wa miaka 24, leo 26 umerudishwa mwaka 24.
ha, ha, ha.
Fikira zako zingekupaje? Ungeoa muda ule ule au ungesubiri kwanza angalau ifike 30 hivi 2030 ama 35 ndio ungeoa?
Kiukweli hata hiyo 24 ni mbali, ingerudi hata 22, kwa sababu kuoa mapema kuna nasema kuna raha bwana, sikwambie mtu kuoa mapema kuna raha, kwa sababu mimi kama mimi bado ni kijana, nina nguvu ya kutafuta.
Ete. Ete.
Kwa hiyo nikioa umri umeenda, nguvu ya utafutaji imepungua. Imepungua kivipi? Kwa sababu utakuta mtu mwingine ameoa age imeenda, hajajiwekeza, hana kitu ambacho anakitegemea ambacho leo ameacha kazi kitakuwa kinamuingizia pesa. Kwa hiyo ataanza kustruggle, lakini hata kule kustruggle nguvu ya kutafuta imepungua. Hata useme mfano ndo awe anasaidia fundi, saidia fundi. Kwa hiyo kuna vitu vingine kama japokuwa sasa teknolojia imeendelea, tukija kuna ile unasema kubeba mawe, kupandisha zege, sijui nini. Kwa hiyo vitu kama vile, au tuseme in case anyway, kuna zile kazi mtu kama haya madoea, mtu anabeba mizigo nini, kazi kama zile hataweza. Lakini mimi kijana leo hata nimeacha kazi, wanaudhu billahi min dhalik, nimeacha kazi Nina uwezo hata nikaenda nikabeba hata magunia yale nini, kwa sababu nini? Nguvu ninayo, umri wangu mdogo unaniruhusu.
Sahihi.
Na
Hivi kwa uzoefu wako wewe, kwa sababu umesha katika ndoa, kwa una uzoefu fulani. Hivi unafikiri kwamba ni vitu gani vya msingi ambavyo mtu anatakiwa kujipanga navyo katika ndoa? Labda ni mali ama nyumba, uzoefu wa akili ama ni kuelewana na mwenza wako?
yani kiukweli, yani ni wewe mwenyewe tu na akili yako, lakini sidhani kama kuna kitu ambacho mali zote hizo kama akili yako haifanyi kazi vizuri, basi utaanguka. Lakini ni mradi uwe na ujue ni namna gani utaendesha ile swala. Na
Hivi na yule kijana ambaye unajua tunatofautiana kimaisha.
ndio.
Kuna yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa anayo mali, Mwenyezi Mungu amempa riziki, lakini fikra kabisa za kuoa hana.
Ndio.
Kwanza huyu unamweka katika kundi gani na unamshauri nini? Pili, kuna yule sasa Mwenyezi Mungu amempa kidogo na anaweza kutimiza mahitaji yake. Mahitaji labda akaoa akaweza kutimiza mahitaji. Pia nao unamshauri nini?
Tunapokuja kwanza kwa huyu ambaye tuseme ana uwezo lakini hataki kuli nini,
Labda huenda akawa anaona aibu, mbona bado mdogo sana, watu huenda wakanambia hivi wakanambia hivi.
hamna, sidhani kama kuna swala la aibu. Kwa sababu gani hamna swala la aibu? Kwa sababu utakuta watu wengi sana ana pesa hataki kuoa, lakini utakuta anazini.
Sawa sawa kabisa.
Subhanallah.
Na huyu mwingine ambaye Mwenyezi Mungu amempa kipato kidogo na anaweza kukidhi mahitaji endapo ataoa. Je, unamshaurije? Lakini bado yeye hajaoa.
Yani ana kipato kidogo lakini ana uwezo, lakini hajaoa, yani anaweza kumudu.
Ndio, anaweza kumudu.
Na mimi kama mimi kwanza, kwa ushauri nawapa ushauri wote kwa wote, yani kwamba yani wasiogope, ni ndoa, ndoa ni nzuri na ni rahisi sana. Pia unapooa Mwenyezi Mungu anakuzidishia riziki na kipato. Kwa hiyo tusiendekeze sana nafsi. Jua kuoa ni nusu ya dini. Kwa hiyo kama ni nusu ya dini, ni kitendo ambacho kinafurahisha Mwenyezi Mungu pia na jamii, ndugu zako nini, wazazi. Hili jambo linakuwa kwa ni wanalipokea, lazima litapokelewa vizuri. Naam.
Sawa sawa. Hivi labda kuna hii misemo labda utuambie wewe haijakukuta kweli, kwa sababu tunaona familia nyingi labda hususan Waarabu, Wapemba ndio huwa wanaambiwa sana, wanazaa sana, au labda katika kuoa hivyo mapema huenda watu wamekwambia ndio Wapemba bwana, kazi yao ndo walivyo ndo walivyo.
Ndio. Ndio.
Wewe maneno hayo umewachukuliaje kwa jamii, na kama kwanza alikukuta, na kama alikukuta umeyapokeaje na umeyasovuje?
Yani hiyo kuhusu kuzaa sana, kwanza mimi kama mimi, kuzaa mapema au kuzaa sana kuna raha yake.
Ndio. Kabisa.
Kivipi? Tuseme mathalan, tuseme mimi mpaka Mwenyezi Mungu akinijalia, tuseme tumeenda mpaka miaka 40 50, tuseme nina watoto 10 au 10 na kitu. Katika ujue, katika wale watoto wote sawa, Mwenyezi Mungu anaweza kuna kadhaa pale akawapa uwezo na kuna ambao yani watakuwa na uwezo wa wastani. Eji yangu mimi ikishaenda, wao ndio wanatakiwa waniangalie, sawa. Kwa hiyo katika watoto wale wengi wanawezekana kuwa wawili, watatu au wangapi, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua atawapa wangapi uwezo mkubwa, ambapo katika wale wale wataweza kuniangalia mimi mzazi wao, kuliko leo mimi na mtoto mmoja au wawili. Haya, katika wale mtoto mmoja au wawili eji imeshaenda. Haya, mathalan mmoja Mwenyezi Mungu ndo kampa uwezo, ataniangalia kwa muda, ataingia naye kwenye majukumu. Akiingia kwenye majukumu, the way alivyokuwa ananiangalia mwanzo na sasa hivi itapungua. Kwa hiyo tunaona kuwa na watoto wengi kuna faida yake, japokuwa utapata tabu kuwalea, lakini wakishakuwa kuna faida yake. Ndio kama hivyo, Mwenyezi Mungu hawezi yani akawajalia wote wakawa hawana uwezo, sio kweli. Na tuseme sawa, lakini inatokea Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini kiukweli mpaka inakuja hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, lakini sisi kama sisi kifikra, hilo swala ni nadra sana. Naam.
Sawa sawa. Labda kwa mtazamo wako, kwa sababu ni mzoefu kidogo katika masuala ya ndoa, hivi unafikiri ni kitu gani hasa ambacho vijana wanaogopa kuingia katika ndoa mapema?
Naam. Kiukweli yani vijana wanakwepa, Ukiachana na majukumu, ni kwamba wana kisingizio kikubwa sasa hivi ni mahari. Mahari wanasema ni kubwa. Mimi kiupande wangu ni sawa. Ni kwa nini ni sawa mahari iwe kubwa? Ukiangalia kwa hivi tulivyokuwepo sasa, karne hizi, kila kitu kiko juu, gharama ziko juu. Kwa hiyo utakuta mfano mathalan yule mwanamke unataka kumuoa, kwenye ile hela ya mahari yeye atatoa pale pale, kuna hela ya kupambwa, sijui kuna hela ya kufanyaje, kwa sababu haiwezekani siku ya harusi asipendeze asinini, sio kweli. Kwa hiyo utakuta vile vitu vina bei kubwa. Kwa hiyo wapo lazima mahari iwe kubwa, kwa sababu haiwezekani tu siku ya harusi. Hata wewe mtazamaji, hebu chukulia ndio mfano, leo wewe ndio siku unaenda kuoa, kweli uko tayari utaenda na kanzu imechakaa au umeenda tu na nguo seriously kabisa inaingia akilini iko hicho ambacho ni kitu ni uongo. Lazima upendeze kwa sababu ni siku yako, ni siku ambayo ni adhim kabisa, ni siku ambayo yani niseme sijui nisemaje, niseme ni zaidi ya sikukuu kiukweli.
Sahihi.
Na Na
Yaani siku ya furaha imepitiliza. Samahani, naomba nikuulize swali la uchokozi hapo.
Ndio.
Katika maongezi yako ulizungumza kwamba yani kilichosababisha ukaingia katika nikaha unapenda sana watoto.
Ndio.
Je, utueleze labda mpaka sasa hivi kuna mchakato huu ambao tayari umepita?
Naam. Mchakato ni kivipi?
Yaani labda tayari ushaitwa baba au unategemea kuitwa baba baada ya muda mfupi? Labda utueleze.
Naam.
Ni swali la uchokozi, si lazima kujibu na lazima pia kujibu.
Tunapokuja kwenye masala hayo, hiyo ni siri ya kambi, kwa sababu naweza nikaropoka hapa tuseme nikaongea watu wakajua, sio.
Ndio. Ni siri ya kambi.
Kwa hiyo sio kila kitu cha kinachonihusu mimi kila mtu akisikia, kwa sababu sio kila mtu ananipendelea kheri. Kuna wengine hawapendi mafanikio, ndio maana tunapoambiwa sio kila kitu chako unakiweka hadharani, kwa sababu kuna watu wanakupendelea kheri, kuna watu hawakupendelei. Sisi ni binadamu, kila mtu. Kuna wengine wewe una plani ya kwako, una plani kusonga mbele, yeye ana plani kukurudisha nyuma. Kwa hiyo na
Mtazamaji, nimefunga mdomo wangu hapo na sijaweza tena kuendelea. Naambiwa sio kila mtu anakupendelea kheri. Kwa hiyo mambo mengine yanakuwa ni siri ya kambi, unafunga hapo na yatakapokuwa hadharani, Mwenyezi Mungu ndio amepanga, watu watajua tu sasa hivi anaitwa baba fulani. Sio kila jambo ambalo unafanya watu waweze kufahamu, watu waweze kujua.
naam,
Huwezi jua mbaya wako ni nani, anayekufanyia ubaya, anayekufanyia hasadi na kadhalika.
naam,
Na mtuli kwako sasa Sheikh Adil Abdallah.
naam, naam,
Utuhitimishie sasa kipindi kutokana na muda sio rafiki.
naam, ndio,
Utuhitimishie kipindi kwa nasaha zako kwa vijana ambao bado hawajaoa.
naam, ndio,
Mwenyezi Mungu amewaruzuku lakini hawana plani kabisa za kuoa. Sijui wanawaza nini. Umeona bwana? Maanake tutapelekea katika zinaa, na hata ukasema mwenye, kwa sababu tunaambiwa ili kujizuilia na zinaa kama hujaoa funga. Na hata ukafunga bado utakuwa yani bado kuna bado kuna vitu hivi vitasababisha kwa sababu Ibilisi yupo katika njia tofauti tofauti, ana mbinu nyingi.
lazima, naam, naam, ndio, naam,
Umeona bwana? Na vipi wale ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu amewapa kipato kidogo kabisa, lakini wanafikiria mimi labda niwe na mali, niwe na mali kubwa. Sasa huwezi jua Mungu amekupangiaje mali yako, ama si ndio?
naam, naam,
Niwe na nyumba labda, niwe na kiwanja, niwe na kadhalika.
ndio,
Umeona? Unawashauri nini vijana wao, sana sana vijana wa ambao hawajaolewa, hawajaoa na bado wapo katika ule umri sasa wa kupevuka, yani washapevuka sasa wanahitaji ile swala. Na jamii kwa ujumla, tupe ushauri wako wa mwisho. Karibu.
naam. Mimi kama mimi ni kiufupi, mukhtasar, vijana yani wasiogope kuoa,
Kabisa.
lakini wahakikishe wanapooa anajua mimi nina uwezo wa kula na kumlisha mtoto wa watu na kwa mahitaji madogo madogo, sababu ukimaliza hilo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua atakukadiria vipi, atakufungulia vipi mwenyewe na hivyo. Kwa hiyo wawe na shauku ya kuoa. Ndoa ni nzuri, asikwambie mtu jamani, ndoa ni nzuri na ina raha kabisa, tena sio kidogo, sana sana sana. Na
Jamani, anahitimisha anasema ndoa ni nzuri na ina raha, sio kidogo tena, sana sana sana. Mimi nani la kuongezea sina. Nafikiri tu kwamba umefahamu na umeyajua mengi zaidi kupitia kijana huyu Adil Abdallah ambaye anapatikana hapa jijini Dar es Salaam, Wilaya ni ya Kigamboni, kata ni ya Vijiweni, maeneo ya zizi la ng'ombe. Kwa hiyo zizi la ng'ombe ndio hapo hapo katika hilo zizi. Sasa sijafahamu mpaka leo zizi lipo ama bado halipo, na hilo swali hajaweza kutufafanulia, lakini tunafahamu tu kwamba na tuna matumaini yetu ni kwamba umefaidika na umeelewa na umepata kujua mengi, umejifunza mengi ambayo tunaamini kwamba utakwenda kuyafanyia kazi mara baada ya kutoka hapa. Sisi hatuna la ziada, tunakushukuru sana wewe ambaye ulikuwepo nasi sisi bega kwa bega kuanzia awali mpaka tamati mwa kipindi hiki. Endelea kubaki nasi na karibu katika vipindi vingine mbalimbali ambavyo vitaruka hapa UONGOFU HUB TV. Kumbuka la muhimu ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia vipindi mbalimbali ambavyo vitaruka hapa UONGOFU HUB TV. Langu jina ni Fikiria Patapata, nyuma ya kamera nikiwa naye Sheni mwana wa Uthman, lakini pia tukiwa naye director msomi Sheikh Saidi mwana wa Hassan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
UONGOFU HUB TV, the Center of Islamic Guidance.